Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukaendelea na sharh Thalathatul Usul, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, na tumefikia katika maudhu maana al-Hanafiyya, na tulikuwa tumeanza na inshallah leo tutakuwa ni wenye kuendelea. Qala rahimahullah, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah anasema, i'lam arshadaka Allahu li ta'atihi, jua fahamu Allah akuongoze kwenye taa yake. Anna al-hanafiyata millata Ibrahim, ya kwamba Uislamu dini ambayo kwamba ndio ni dini ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. An ta'budu Allaha wahdahu, nayo ni kwamba ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, mukhlisan lahu ddin, kwa kumtakasia dini yake. Hapa ndipo mahali tulipokomea na leo tunaendelea. Wabidhalika, akaendelea akasema, na kwa ajili hiyo na kwa ajili ya ibada kama hini, amara Allahu jamia nnasi wa khalaqahum laha, Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha watu wote na akawaumba kwa ajili yake. Kama qala Allahu ta'ala, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, nami sikuwaumba majini na watu ila waniabudu mimi. Wa maana ya'budun, na maana hii ya'budun hapa ay yuwahidun, wamfanye kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja. Sasa Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen sasa anaelezea maneno haya, anasema wabidhalika ay bilhanafiyati, yani kwa dini ya Hanafia, wa hiya ibadatullahi mukhlisan lahu ddin, nayo ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtakasia dini yake. Amara Allahu jamia nnasi wa khalaqahum laha, Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha watu wote wawe wenye kuamrisha watu wote, wa khalaqahum laha, na akawaumba kwa ajili hiyo, kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kama qala Allahu ta'ala, kama vile Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qur'an, wama arsalna min qablika min rasul, na hatukumtuma kabla yako mtume yeyote, illa nuhi ilayhi, ila tulimfunulia, tulimpelekea wahi kwake yeye, la ilaha annahu la ilaha illa ana fa'budun, ya kwamba hapana Mungu isipokuwa nani? Mimi, basi niabuduni mimi tu peke yake. Wabayana Allahu azza wa jalla fi kitabihi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile akabainisha katika kitabu chake, anna al-khalqa, ya kwamba viumbe, innama khuliqu lihadha, viumbe hakuumbwa isipokuwa kwa jambo hili peke yake. Jambo gani hilo? La kumwabudu Mwenyezi Mungu. Faqala ta'ala, ndo Mwenyezi Mungu aliposema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, nami sikuwaumba majini na wanadamu ila waniabudu mimi tu peke yake. Wa maana yuhawidun yuwahidun, wa maana yuwahidun asema yani at-tauhid, maana al-ibada, maana ya hii yuwahidun maana yake ni tauhid. Min maana al-ibada, hii maana yake imetoka katika neno la nini? Ibada, kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wa illa, na vinginevyo, Faqad sabaqa laka maana al-ibada, tayari nyuma tumeshatangulia kueleza maana ya ibada nyuma. Wa ala ayi shay'in tutlaq, na juu ya nini inatumiwa. Wa innaha a'ammu min mujarradi tauhid, na kwamba ibada ni pia ni pana zaidi kuliko kuwa na tauhid peke yake. Wa'lam, jua, anna al-ibadata naw'ani, ya kwamba ibada ziko sampuli na ngapi? Mbili. Kwanza kuna ibadatun kaunia, kuna ibada ya kaunia, nayo ni vipi? Wa hiya alkhudhu'u li amri llahi ta'ala alkauni, nayo ni kule kunyenyekea kwa amri ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya kiumwengu, yani ya ulimwengu. Wa hadhihi shamilatun li jami'i alkhalq, na ibada hii inawahusu viumbe vyote, la yakhruju anha ahadun, bila kuacha yoyote. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, in kullu man fi samawati wal ard, hapana yeyote aliyomo mbinguni na ardhini, illa ati rrahmani abda, ila atafika kwa Arrahman, atafika kwa Mwenyezi Mungu Arrahman, mwingi wa rehema, tena kuwa ni mtumwa wake. Fahiya shamilatun lilmu'min walkafir. Kwa hivyo aya kama hii ni, kwa hiyo ni ibada hii inamhusu mu'min na inamhusu nani? Kafiri. Walbir walfajir, na vile vile inamhusu nani na nani? Mwema na mwovu. Kwa hivyo hii ni ya kwanza, ibadatun kaunia. Athani ibadatun shar'iyya, pili kuna ibada ya kisheria, nayo ni vipi? Wa hiya alkhudhu'u li amri llahi ta'ala ash-shar'i, nayo ni kule kunyenyekea kwa amri Allah subhanahu wa ta'ala kisheria. Wa hadhihi khasatun biman ata'a Allah ta'ala, na hii ni khasa mahsus kwa wale waliomtii nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wattabaa ma jaat bihi rusul, na kufuata yale ambayo kwamba waliokuja nayo nani? Mitume. Mithlu qawlihi ta'ala, mfano kama kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, na waja wa Arrahman ni kina nani? Hawa ni wale wanaotembea ulimwenguni kwa staha, wanatembea kwa utulivu. Fanau al-awwal, kwa hivyo hii sampuli ya kwanza ambayo kwamba ibadatun kaunia, la yuhmadu alayhi al-insan, mwanadamu hasifiwi kwa hayo. Kwa sababu gani? Liannahu bighairi fi'lihi, kwa kuwa haitokani na kitendo chake. Lakin qad yahsulu minhu shukrun inda ar-raha, lakini huenda ikapatikana kutokana nayo ile shukrani wakati wa neema, wakati wa raha. Wa sabrun ala albala, na hii subira wakati wa mitihani. Bikhilafi an-naw'i thani, ni tofauti na aina ya pili. Fa innahu yuhmadu alayhi, kwani yeye husifiwa kwayo. Basi inshallah tutakoma hapa. Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia, tutaendelea baada hapo. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.